Yes, bado tunaendelea na mtiririko wa mwendelezo wa stori ya ndugu yetu hapa ambaye amepitia mambo mengi sana, amepitia mikasa mingi sana, lakini bado tuko naye, tunaendelea kujifunza kupitia yeye na atatupa mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Naitwa Shebi Alao the Golden Boy, kama ilivyo ada, bado tunaendelea na mtiririko wa stori ya mikasa ya Bwana Muhidini. Habari yako?
Na freshi freshi, mchaka mchaka tu.
Kwema kabisa. Ndio.
Yeah,
Sasa bila kupoteza wakati tungeendelea pale ambapo ulipokuwa ukinielezea.
ndio.
Nakumbuka mara mwisho ulikuwa ukiniambia kuhusiana na vile ambavyo yule bibi sasa alikunywa ile dawa na ikamletea madhara, na ukawa sasa unafanya jitihada za kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Na zoezi likawa linaenda pale na ndugu zake wakawa wamekusimamia waone, je, wewe ni mganga wa kweli na je utaweza kumrudisha?
Mm. Ndio.
Ikawaje baada ya pale?
Basi baada ya hapo ilivyokuwa yule bibi nilivyomnyesha zile dawa, akaja akapata nafuu akamvesha zile nguo zake.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Basi baada nikapata ruksa ya kuondoka pale, nikamwambia jamani, mimi naondoka. Basi wengine wakasema nashukuru, walionuna wamenuna, waliokuwa wamefurahi wamefurahi kupona yule bibi ndugu yao.
Mm.
Basi baada ya hapo mimi kwa mkataba pale ilikuwa ishakuisha, kwa sababu yule mdada akawa ashaendelea maendeleo mazuri na yule bibi naye alishafanikishwa kupona.
Mm.
Nikawa nimeendelea kwenye kambi yangu kule nilipofikia, umeona bwana.
Mm.
Baada nilipofika kule kwenye kambini kwangu nikawa nasikilizia sikilizia tena, si unajua sometimes unakuja kuja wagonjwa wengine bwana usiku, so washapata taarifa kwamba kuna mtu amekuja, kwa hiyo wanakuja pale kuleta matatizo yao na mbalimbali. Umeona bwana. Basi baada hapo siku ya kwanza nikalala usiku, nilikuwa ni siku za kawaida tu, sio siku za tiba, nipo kwenye mapumziko fulani. Umeona, nimetulia sababu si nipo ugenini. Bana hapo sasa nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kulikuwa kuna vituko sasa vinaanza kuja, kwa sababu unajua mtu wenyewe wanakuambia kwenye neema lazima kutakuwa na misukosuko aina mbalimbali itakupata. Basi watu changamoto kanazipata pale za watu wa kule sasa Mtwara, changamoto zenyewe ni za wachawi ambazo wanaanza kuniandama kwamba kumbe kuna mtu fulani amekuja na anaponyesha watu, basi ngoja tumkomeshe, huyu si mgeni, amefika huku, inawezekana na lolote na anatoka huko Kilwa huko.
Mm.
Umeona bwana?
Wataka wakupime.
Wanataka kunipima sasa mimi.
Eh.
Umeona bwana? Basi baada hapo nilivyolala siku hiyo wanakuja, lakini ujio wake sasa hawaji hapa na hapa, hapa na pale. Yaani hawaji direct mpaka kule nyumba kidogo, wanakuja kwa vipimo vipimo. Wanakuja kupita kwa kofia kofia.
Mm.
Umeona? Sasa na mimi nilikuwa nimepumzika na sina kazi wala nini usiku. Siku hiyo sasa mimi ina mimi sasa ilinikuta majanga.
Mm.
Majanga yalionikuta mimi siku hiyo baada ya kulala usiku. Kwa sababu ni kama nilivyozungumza, silali ndani, nalala nje, na siri ya kulala nje.
Mm.
Sasa naona wana kijiji, yani wachawi waliungana kijiji chao kwenye kijiji cha Chaume.
Mm.
Maana nilifika kijiji kinaitwa Chaume.
Chaume.
Waliungana siku hiyo, walifanikisha mimi kuniteka. Kuniteka kivipi? Ina maana baada ya kulala pale kwenye ile pale nje usiku, ghafla tu mimi asubuhi, yani usiku inasikia kama saa 8 8 saa 9 inaenda, najisikia nipo kwenye mti mkubwa sana.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza huu mti wa aina gani? Mimi ndo sielewi hapo, yani najisikia nimekaa kwenye mti. Sasa ule mti yani najikuta nipo juu. Lakini sasa nilikuwa nafikiria hapa nipo juu, na kama nipo juu, juu nipo sehemu gani? Kipindi hiko nilikuwa nishaamka. Yani nilikuwa nimestuka, yani nilibebwa tu ghafla. Basi muda unakwenda, muda unakwenda, ni polini, sio kusema kwamba kwenye mji wa mtu, sio mji wa mtu, ni polini kabisa, polini yani msituni. Na sijui hata hapa, kwa sababu mimi kule ni mgeni. Bwana bwana, na sijui miji wala nini.
Ndio.
Baada hapo ilivyofika mida yani ndio naenda kwenda asubuhi. Baada hapo sikupata wasaa kusema kwamba nipate upambanuo kwamba hapa nipo sehemu gani na ule mti wa aina gani. Sasa kale yani kale kunavyokucha na unakuja kujua kwamba mimi nipo kwenye mti wa mbuyu. Miti yani mti wa mbuyu, mti ni mkubwa ambao hata kama mkaunganika watu watano sita huwezi ule mti kuukumbatia. Yani ipo juu na kule juu unafikiria kwa juu mimi nishuke vipi?
Ah, ulikuwa uko kwa juu kumbe.
Nipo juu kabisa, sio chini. Yaani wameniweka juu kwenye pachu pachu fulani, kwenye tawi tuseme.
Mm.
Wamenipachika pale. Sasa kuja kufumba macho, Mungu kuja kufumba macho na najikuta nipo juu ya mti. Sasa kadri unavyokucha asubuhi, ule ni mbuyu, ni mkubwa sana. Tena katika mibuyu mimi sijawahi kuona ule mbuyu kama ule. Alafu ni polini, nipo peke yangu. Sasa nafikiria baada ya asubuhi ilipofika, hapa juu mimi nitashukaje? Umeona bwana?
Ndio.
Sina mawasiliano aina yoyote wala nini. Na siku hiyo sasa hakuna cha jini kuja kunielekeza kitu wala nini. Mimi nafikiria kujua mimi nitakuja kushuka vipi. Umeona? Basi mimi nikapambana pale, nikapambana, masaa nazidi kusogea, njaa inauma, kiu, yani maji, kiu cha maji, yani yote ni mitihani tu. Maji hakuna cha maji wala cha nini, nipo juu ya mti mkubwa. Sasa kwa bahati nzuri sasa nikawa nimekaa, nimefikiri, nikakaa. Wale majini kwa mnisalusha hivyo hivyo, hawajakuja kwa siku hiyo kusema labda nioteshe wanigie njia ya kushuka kule juu au wanishushe wao wenyewe kwa kupata mwongozo ambao ulikuwa sahihi kwangu mimi ilikuwa ni ngumu.
Yaani kupata mwongozo wowote.
Umeona bwana? Baada ya hapo nikakaa, masaa ilichukua muda mrefu sana na kufikiria kwamba huku juu mimi nitashukaje. Mwisho siku jua likafanyaje? Likawa limezama jua.
Ulikaa hapo masaa yote
Jua lilizama na njaa ilikuwa inanikunguta.
na ulikuwa unaogopa kushuka.
Juu siwezi kushuka, sina kamba, kwa sababu ingekuwa kamba ningefunga kwenye tawi ningeteremka kiakili nyingi hivyo mpaka chini. Lakini sasa kufanikiwa hilo nilikuwa nafikiria kujuu na msituni, yani sijui hata nyumba ipo karibu. Umeona bwana? Sasa najua tu haya mambo kichawi, kwa sababu mambo kichawi unasiri kama kukusausha sausha fulani hivi, huwezi kujua kama nipo sehemu gani, na hata mawazo haraka kupiga kelele kwa sababu kwamba jamani mimi mtu fulani nipo huku juu, mawazo yale hayakuwepo. Umeona bwana? Ikawa imefika usiku. Ilipofika usiku ukakaa mida fulani ya kama saa 6 hivi, saa 7 inaenda. Mwisho siku nikajua kama na usingizi fulani hivi, nilivyojua na usingizi yani najikuta kama yani nimetolewa maeneo yale, lakini nao hao wachawi wenyewe hao sikupata bahati ya wale majini kuja na wenyewe wananigia changamoto, kwa sababu wale sio wa kushindwa kuniokoa mimi pale juu. Umeona bwana, ile habari ni changamoto tu. Baada hapo sasa nikaja nikakutwa kwenye umma, kundi la watu la kichawi. Yaani tangia nipate uganga sijaona wachawi kama hao.
Yaani wengi.
Wamenizunguka, wana vigoma vyao, wametengeneza kama siri ya moto, yani wameizunguka hivi wala duara, afu pale katikati pale wameweka moto. Afu mimi ndo ameniweka pale. Wanasema huyu amevamia mji wa watu, tunataka tumuonyeshe kwamba sisi kina nani, na asionekane kabisa kwenye mji huu. Aondoke kwao kwa sasa hivi tumpoteze kabisa, wanaongea. Mimi nasikia kwa mbali sana. Kipindi ndo bado nipo kwenye mtinge fulani, sielewi kama mimi nipo sehemu gani. Baadaye mmoja kaja kunigusa fulani, kama amenitikisa fulani hivi kuniweka sawa akili yangu.
Ili kugundua kama hao ni wachawi.
Hao ni wachawi.
Kwa kuwaona walikuwa wanaonekana vipi ili kugundua kama hao ni wachawi kwa faida ya mtu mwingine, kwa sababu wako watu labda wanatembea usiku sehemu tofauti tofauti, wanakutana na vitu tofauti tofauti ama watu tofauti tofauti, lakini wanashindwa kugundua kwamba huyu labda alikuwa ni mchawi, alikuwa ni jini, au alikuwa nani, alikuwa mtu wa kawaida.
Na
Kwa muonekano wao wao, ili kugundua kama hao ni wachawi walikuwa wanaonekana vipi?
Kimuonekano wale tuseme walikuwa wamevaa mavazi tu ya nguo zao za kichawi, na maana nguo zao ni zile zile tu, nguo zao nyeusi na nyekundu. Nguo nyeupe wachawi huwa hawazitumiagi. Nguo zao sana sana nyeusi zile za kaniki na nguo nyekundu wanatumia kuvaa hivi. Wanaume nao wanavaa kama sketi tu hivi, yani wanatumia kuweka kama kanga, na wanawake nao wanavaa kama kanga, ila wanawake wana siri
Yaani kwa maana ya nguo zao manake ni hivyo vitambaa wanavyojifunga. Sio nguo kama hivi labda hii nyekundu basi na yeye anavaa hivi anaenda kwa.
vitambaa kama suruali au sketi na blouse hawavai hivyo, wanachukua tu nguo zao wanavaa kama kanga tu, wanaume na wanawake.
Ah, okay.
Ila wanaume wanakuwa vifone vyao humu, yani kukata wanavaa nguo, ila kujuu hawavikishwi. Ila wanawake wanajizuia kwa ajili yale maziwa yao.
Okay.
Umeona bwana? Ndio baada hapo kaja nitikisa mimi nikaja ndo nikaja nikapata mara, kumbe hawa ni wachawi, kwa sababu nilisikia sauti kwamba wanazungumza. Ndio yule mkuu akaja akasimama akasema, wewe si unajifanya mganga? Hebu angalia hapo po sehemu gani? Ananiuliza yule jamaa, bosi wao yule. Yaani mimi naweza nikatumia kusema yule ni bosi wao kwa sababu ni mkuu wa wachawi kwenye eneo hili lile la kwenye mji huu wa Mtwara. Mimi nikawa nimekaa kimya tu. Sina kuuliza wewe. Wewe si ndo mganga mkuja kuvamia kwenye miji ya watu unaifanya kuwaponyesha watu. Mwana bwana, sasa leo tunataka tukukomeshe. Kukomesha kwake sisi tunataka tukuteketeze kabisa usionekane kwenye mji huu, au kosa hivyo uondoke. Umeona bwana, wananiambia mawili, kosa hivyo uondoka au tukuteketeze kabisa usionekane kwenye mji huu, yani uondoke, sisi ndio tunajua sisi tuna uwezo huo. Sisi tumewezaje kukushinda, tumewezaje kukutoa kule na tutashindwaje sisi kukupoteza? Sisi tuna uwezo huo, wanatuambia, wananiambia wale jamaa wale, yule mkuu wao. Wale wengine wanakuwa wanacheka tu. Wanakuwa wananicheka, wanacheka, wanacheka cheka, yani kwa pamoja, wanacheka kwa pamoja wale chawi.
Baada hapo mimi nikakaa nikafikiria pale, kumbe hapa mimi nimekamata kweli. Na hapa mimi nimefikaje fikaje mpaka nikafikiria kwanza ishara kwenda kwenye mbuyu mpaka nikafika sasa, kumbe walinileta kwenye mbuyu, wameleta hawa watu wachawi. Wananiambia kwamba nirudi nisije nikawaponyesha wale wachawi wakuu, yani wagonjwa wa kule kwenye ule mji wa Mtwara. Umeona?
Utawaharibia zoezi lao.
Nitawaharibia zoezi lao. Maana tukashaona watu wengi wamepona na yule bibi ambaye nilikuwa nimemlewesha yule kapona. Wakaona huyu mtu sio kawaida, atakuja kutuletea kizaazaa cha muhimu, tumkomeshe. Kumkomesha kwake na tumtumishe akili hii kwanza kumpoteza maboya ili ajue kwamba kuna nani na mimi nipate mwamko wa kurudi nyumbani Lindi. Umeona bwana? Basi mimi nikasema hapana, mimi sikugea uganga kwa ajili ya kukata tamaa. Mimi nimegea uganga kwa ajili ya nini? Ya kusonga mbele. Pale amenichukua hivyo hivyo pasipo kuja, pasipo ule mkoba wangu ule. Yani pale yani walinikusanya kila kitu. Umeona bwana? Yani walinikusanya, umeona, chukua hii mikoba, tunakwambia kwanza sasa hivi inabidi uondoke, vitu vyako tushakubebea kabisa, usirudi tena kule. Sasa nikasema mimi kule mtarudi vipi wakati mimi huko ni polini, sijui hata nipo wapi. Nitarudi vipi? Lakini pia nikarusha mawazo nyuma, huku mimi nimegea uganga sio kwa ajili ya kukata tamaa. Mimi inabidi uganga nipambane kufa na kupona. Nimekuja nimegea uganga kwa ajili ya kuponyesha watu. Mwana bwana, na nimepiga simu kwa ajili ya kuponyesha, nimepiga simu kuja kwenye mkoa nije kuponyesha watu wenye matatizo ya aina mbalimbali. Nitakuwaje mimi nirudi nyumbani? Umeona bwana? Ingekuwa hivi nishakata tamaa tangia nyuma nilipotoka, lakini wengi wamepona na hata hivyo nilipokuja huku nimewaponyesha watu. Kwa hiyo mimi nakomaa hivi vikibishibishi. Sasa hivi fika mida fulani, ilipofika ile mida ya mchana mida usiku ile ile sema, wakawa naimba imba nyimbo zao za ajabu ajabu pale, naimba nyimbo zao na wananicheka bado wanakuja kunipiga pia masingi. Nadhani masingi mtu anaweza kuja naye kama wanakusukuma sukuma yeye. Wananisukuma sukuma, wananisukuma sukuma, wananisukuma sukuma. Baada ya hapo mimi nikapata na usingizi fulani mumenijia. Sasa hapo ndo wakawa wanakuja wale wenyewe wale tuseme majini wenyewe wale.
Wa kwako.
Wewe wa kwangu wenyewe sasa ujiji, wakasema kwamba huyu sasa akashazidiwa. Cha mimi utafanyaje? Huyu inabidi tuje kumtetea. Umeona bwana? Nikapata na usingizi fulani hivi usiku, ni usingizi fulani muda ule ule vu. Nilivyo usingizi akaniambia hapo utatoka na usiwe na wasiwasi na usiwe na wasiwasi. Hawa mimi walipo wao nani wachawi wataondoka kwa nguvu za kwetu sisi majini, na hata hivyo utarudi tena kule kule ulipotoka. Wananiambia nitarudi kule nilipofikia kule ugenini. Umeona bwana? Nikaitikia sawa, haina shida. Baada hapo nikalala ili kuamka wale majini, nikajistukia yani nipo kwenye mazingira kule nilipotokea kule nilipofikia. Ndio jamaa anasuka, mbona siku mbili nzima ulikuwa wapi dokta? Nikamwambia niko na mambo yamenikuta makubwa sana. Mambo gani? Nikawahadisia. Kumbe nilikukuta. Kwa hiyo umerudi vipi? Nikamwambia nyinyi niacheni, sikutaka nitoe siri za kule kusema kwamba mimi walinijia walimu wangu sio nini, kutoka hapa amenichukua amenileta hapa. Na mimi nimerudi tu, nimerudi hapa nipo. Kwa hiyo unaendelea? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Sawa, haina shida wala nini. Mwana bwana. Basi baada ya kurudi pale kwa yule mwenyeji wangu, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili akaja yule mdada ambaye nilimtibu kule. Kumbe kwa sababu ile siku kabla ya kulewa yule bibi silibidi tukafunga ile nyumba. Sasa siku hiyo tukwaye kuifunga ile nyumba, ndio mimi ikanikuta iko kisanga cha kuchukuliwa mimi usiku kwenda mbuyuni huko na wachawi.
Ndio.
Sasa ndo akaja mdada kwa bwana kaka, bwana mimi nimekuja, na mwelekezo yule kaka yake. Uji wangu nyumba ile bado mjamaliza, mulimulika tu, lakini nyumba ilikuwa haijafungwa. Umeona bwana? Ndio tukapata kweli bwana, yule mganga nyene alipata pata mitihani kidogo. Ah, sawa, ina shida, usinjeni mfunge ile nyumba mje kumalizia. Nikamwambia na shida, basi jioni usiku si tukaenda na yule jamaa wangu mwenyeji wangu, tukafika mpaka kule. Tukafika kule tukafanya mambo yetu pale, tukatoa begi letu, tukatengeneza dawa pale fresh. Tulipomaliza kutoa dawa tukatengeneza ile nyumba vizuri. Sasa kinga ambayo niliyoweka pale sio kinga kinyonge.
Kubwa.
Kinga kubwa. Najua hapa kija mtu anapiga mzinga kule, kwa sababu yaani walitaka kama kunizoea kuonekana kwamba mimi kwa hivyo washanizoea, wamenipeka kwenye mbuyu huko, wamenipeka sijui wapi, watajua kwamba hata pale wakienda watapakuta pa kawaida tu kweupe. Sasa nikasema hapa ngoja niweke kinga ambayo ya historia. Yaani hata kama akija mtu hapa kinasa aseme kwamba yule jamaa kweli ana hatari. Na watashangaa hata wenyewe wachawi, kumbe yule jamaa kule itokaje na mpaka sasa hivi yupo hapa. Umeona bana, nikafika kule nikatengeneza mzinga, sikutaka niongee hivi muone mwangu tu ili niweke kinga ambayo ni uhakika ile nyumba. Basi nikatengeneza mizinga yangu pale fresh, nikamwambia mwanangu Swaibu, umeona mizinga hii? Umeona hii? Mwanangu, hii mizinga kweli sio kinyonge. Ngoja tutengeneze. Tukachimba mashimo yetu fresh.
Tengeneza pale fresh. Nikawaita wale vijana wote wale. Nikamwambia jamani, mimi mikataba yenu na nyinyi namaliza hapa. Nishakinga nyumba. Ila bibi, nataka nikwambie kitu. Ambaye yule ambaye aliolewa niliyomtepua. Nikamwambia bibi, dawa niliweka hapa sio dawa ya kitoto. Na dawa nilizokupa zile dawa sio za kitoto.
Zile
Tafadhali, nikamsisitiza, tafadhali usije ukarudia kushika vitu vichafu. Vitu vya kucha.
kupitia dawa zile ambazo mpa alikunywa au unazungumza bibi gani?
Bibi yule ambaye aliolewa yeye yule.
Ah.
Kwanzia dawa zile ambazo nilizompa sio dawa za kawaida, na dawa ambazo nilizokinga pale ni dawa zipo sahihi kabisa. Sio mtu anatoka na vitu vyake vichafu atakuja kuisha njiani. Maana kwa sababu wachawi wana asili moja. Anaweza akawa mchawi lakini vitu vyake asiviweke humu, asiviweke ndani. Anavienda kuweka huko kwenye mbali, kama kwenye mti mkubwa sijui wapi huko, akitaka kwenda kufanya kazi anaenda kuvifuata vile vitu vyake ndo anatoka. Kwa hiyo akata kutoka ile, anaweza akatoka kikawaida, akata kurudi na vurudi, nyumba imekingwa. Umeona bwana? Kwa hiyo pale mtu mbaya hawezi kufika. Kwa hiyo asichukulie kama ile nyumba nyeupe. Nilikuwa namsisitiza yule bibi, tafadhali usije ukashika vitu vyako vichafu. Umeona bwana, mimi hapa na ratiba kuondoka. Sasa siku baadaye mnakuja kunipigia simu huko, kimetokea huko yule bibi kafanya kitu fulani. Kwa hiyo nampa usia au bibi ili mradi apate kujua. Sawa, bibi yule akatika haina shida, na wale wajukuu zake akasema haina tabu, sisi tuko pamoja, anambia poa. Tukaagana naye yule bibi na yule mdada ambao niliponyesha na nyumbani mikinga pale fresh. Mizinga na ikamizinga kweli kwenye nyumba, sio mizinga kitoto. Akatoka yule bibi, yule mimi nikaondoka na mshikaji nikamwambia wenzetu tukaagane. Poa, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, nikaa sasa narudi wapi? Lindi. Nikamwambia mwanangu mimi ndo naondoka, nashukuru kwa mambo yaliyotokea hivi na hivi, fresh fresh. Mpaka Lindi. Lindi nikakaa. Kwa bahati nzuri na hivyo hivyo dokta tena hawezi kukosa kuja watu, wanakuja watu, umerudi bwana hivi, maka simu nyingi zilikuwa zinapigwa watu wenye matatizo yao kama kawaida tu. Umeona bwana, nakuja pale na tengeneza. Siku hiyo mimi nikalala. Kulala usiku nikaoteshwa njozi au ndoto kuambiwa kwamba bwana wewe sawa, tumekukabidhi vitu vya aina mbalimbali, tulikupeleka sehemu za aina mbalimbali mpaka umekuwa hivi sasa unaweza kutibu watu kila kitu, ila kuna vitu vingine wewe inabidi tukuelekeze, na kuna safari inabidi twende tukupeleke. Sisi wenyewe majini tutajua hapo sehemu gani pa kukupeleka wewe ukaendelezee kupata elimu zaidi, ujuzi zaidi ya hapo ulipokuwepo. Yaani mwenyewe najiona nipo vizuri, lakini wao wanasema tukakuongezee tena vitu vingine, yani kama elimu, yani unaenda chuo kikuu huko. Umeona bwana? Ya, unaenda chuo kikuu, unaenda kuendeleza mafunzo mengine, elimu, kupata elimu zaidi ya pale. Nikaambia sawa, kwenye njozi hiyo nikaamka. Nikaamka asubuhi nikakaa nikafikiria, sikumwambia mtu, imoni mwangu tu. Nikakaa nikafikiria, sawa haina shida, nikakaa pale. Usiku kafika. Ilipofika usiku wakawa wamenielekeza, wakaja tena. Wale wanakuja mara, yaani kama kuna kitu nataka kuelekeza wanakuja mara kwa mara. Ukilala tu wao wamejaa. Wanakuelekeza, ukilala tu wao wamejaa, wanakuelekeza. Wakaja tena wakanielekeza, bwana huko kabla ya kwenda safari yetu inabidi tukuelekeze vitu wewe uvifanye hapa sawa sawa na funguo ya geti ya kwenda huko unapokwenda. Yaani kama nataka kunikabidhi funguo. Wakanielekeza sasa vitu ambavyo vya kwenda navyo huko, yani vya kwenda na maandalizi ya pale, ili mradi siku ya kwenda kila kitu kiwe kipo sawa. Wakanielekeza cha kwanza inabidi apatikane kondoo. Kondoo huyu huyu unamjua wewe, mweupe. Apatikane mbuzi mwekundu. Apatikane njiwa, njiwa yule dume. Umeona bwana, kuna jike na dume. Inabidi apatikane. Umeona bwana? Na mavazi ambayo walinielekeza wao mimi kule inabidi niende nayo.
Alikuelekeza kuvaa mavazi gani?
Mavazi ambayo walinielekeza kule, kwa sababu wale tangia nianze tiba hawakunigia mavazi ambayo wale yaliyokamilika. Kwa sababu mavazi hili bwana utakuwa nalo la daima, zaidi ya vitambaa vile vyekundu na vyeupe walivyonielekezaga kuweka kule ndani kwenye kile kilinge, hawakunigia tena mavazi ambayo mavazi ya uganga kabisa walikuwa hawajanigaia. Wamenielekeza kwenye njozi nitengeneze shati La kiuganga, yani shati, yani nikashoneshe shati ambazo la nguo tofauti tofauti, nichanganye rangi. Umeona bwana, kuna rangi nyekundu, nyeupe, nyeusi, niweke mule mule, na pia niweke kama ishara ya nyota. Yani nichukue vitambaa vinashona nyota hapa begani. Umeona kama yani kama cheo fulani cha jeshi, unagea nyota, unabandika hapa nyota mbili nyeupe, huku unaweza kugea nyota nyekundu mbili.
Yaani kama cheo cha jeshi.
Umeona bwana, nimeelekezwa haya mavazi. Afu kisha hapo nitengeneze suruali na yenyewe ni mix rangi hivyo hivyo, nitengeneze suruali vizuri na kofia ambayo kofia fulani neno yani kofia fulani mapama yale, lakini sasa zile kofia inabidi ninunue kofia ya mia sijui nikiongea hivyo watu wanaelewa.
Ya nini?
Mia fulani unashonaga shonaga ukili watu nani mkeka wanashona mkeka
Ah, zile za ukili zinakuwa zinatanua hivi.
za kwa wanatengeneza ndo ile unaitwa mia au kindo.
Ah, ukindo ya kwa lugha nyingine ukindo.
Ukindu ule ukindu kwa wanashona shona, kwa hiyo inakuwa linatengenezwa kitu pama ni pama fulani linatengenezwa la mduara. Sasa basi nikishalipata lile nitumie kushona mule kwenye ule ile kile pama lile, nilishone nguo nyekundu na nyeusi na nyekundu mule mule, nichanganye mixer. Hayo ndiyo mavazi yangu yatakuja kuwa ya daima popote nitakapokwenda kufanya kazi ya uganga. Hayo ndiyo mavazi yangu nimeelekezwa jinsi nitakapokuwa nipo nimeandaa mavazi. Basi bwana, baada ya hapo mimi mwanaume nikaanza kutafuta. Nikaanza kutafuta mbuzi, ni kondoo, nikatafuta kondoo, nikaja nikampata mmoja nganga, nikamweka pale. Nikaja nikampata tena nani mbuzi, ngengele, nikamweka pale. Nikaja nikamtafuta njiwa, nikaja nikampata. Nikakaa siku kadhaa kwa sababu mbuzi wanakula kula tu pembeni, nikafunga pembeni anakula kula. Yule nani yule njiwa yule nimemfungia sehemu na mpampa mtama, nikawa nasubiria wanielekeze tena kitu kingine, wale mbuzi na yule kondoo nifanyaje mpaka mimi niondoke huko wanaposema wewe safari ambao wanayofikiria kwenda kunigia.
Walikupangia muda jinsi ya kukusanya hivyo vitu ama uliambiwa bana safari itakuwa siku fulani?
Waliniambia yani kama mwezi hivi, kama mwezi mmoja ndipo hapo mimi hiyo safari itafanyika kuondoka huko kwenda sehemu nyingine ya mizimuni.
Yaani wamekupa huo mwezi wa kufanya hayo maandalizi kwamba utafute kondoo, sijui mbuzi, iwe nini nini.
Maandalizi tu ya ni sahihi kabisa. Basi nikakaa, basi watu wanakuja pale, watu matatizo na mbalimbali na watibu huku, miezi inazidi kusogea, miezi inasogea, kwa sababu baada nilipopata vile vitu hawakutaka wanioteshe tena, wakawa wamekata. Kukaa siku yake wakasema, nikakaa siku yake kaja wakaniotesha, akasema tutakugaia pete hiyo. Sasa kwenye soko kwenye ndio, yani siku takuta tu ghafla nimekuja nimevaa tu pete. Umeona bwana? So pete hizi ambazo nilizozivaa hizi ni pete za hizi pete nimevaa ni za kanini, zinasaidia kwenye mambo yangu ya kinga kinga, zinasaidia kwamba hiyo pete nimeelekezwa, watakuja wananivesha tu wao wenyewe, nitasikia nimevaa tu kwenye vidole vyangu, ila nitakapoitaka kuivua nitaivua, na hiyo pete nitakuwa nafanya yani nitaivaa kwa wakati maalum, yani kwa kazi maalum, kwamba sasa hivi bwana na safari sehemu fulani labda ya kwenda kutibu,
Yaani hiyo pete ina maana ina nguvu fulani
ina nguvu vibaya mno. Yani hiyo pete ina uwezo kuchukua hata hii simu. Kwa mfano pete si nimevaa kama hivi, naweza nikifanya hivi, simu simewashwa, simu imewashwa, nikiweka tu hivi juu ya ile pete ile simu yenyewe inazima ile vup, yani inazimika
juu ya ile pete. Acha bwana, inazima ni kama vile imezimwa au kama vile haina chaji.
yani inazima kama ina chaji vile vup, inazima kwa sababu ile pete ina yani ina aksi, yani mna mwanga mkali sana. Kwa hiyo inakuwa haiendani kati ya ile pete na ile mwanga wa simu, na hisi kitu kama hicho. Na mambo ni nisha kujaribu hivyo na nikashangaa, mimi inakuwaje nikiweka simu inazima vu. Umeona bwana? Basi baada ya hapo wakawa wamenielekeza hivyo, tutakugaia pete. Basi siku mimi nikalala, pete haikukawia. Nililala usiku, kuamka asubuhi najikuta nipo na pete kwenye kidole cha kati. Pete mzuri kishenzi. Ukiangalia hivi ina asili ya ina meremeta fulani hivi, yani kama madini fulani hivi. Umeona bwana? Basi baada ya hapo siku zinazidi kusogea, siku zinazidi kusogea, siku zinazidi kusonga mbele. Sasa basi wale mbuzi na yule ng'ombe, mbuzi na yule kondoo na yule njiwa, nimeelekezwa hivi.
Wale mbuzi inabidi ni wale mbuzi ndio siku, yani tuseme kama tuseme nitumie neno sadaka au ni kitu gani? Wale mbuzi yani damu zile nitumiwe kumwagiwa mimi katika mwili wangu. Damu zake zile, yani anachinjwa yule mbuzi yule au ng'ombe, mbuzi au yule kondoo yule. Yani zile damu zake zile zinanitiririkia mimi.
Hiyo siku ya safari sasa ikiwa imefika.
Yani hiyo ndio inakaribia siku ya safari, inakaribia siku yake. Mbuzi anachinjwaje? Au anaandaliwaje? Damu mimi zinipateje? Sio anachinjwa kwa kuwekwa kwenye chombo. Yani yule mbuzi anakuwa ananing'inizwa kichwa chini miguu juu, anafungwa mikono miguu yake ile. Afu unachimbwa mti huku na huku. Yule mbuzi ananing'inizwa katikati. Kisha hapo linachimbwa shimo. Umeona bwana? Linachimbwa shimo, likishachimbwa shimo mimi naingia mule shimoni mule. Nikishaingia mule shimoni anachukua ile mbuzi anachinjwa. Akishachinjwa ile mbuzi nakuja naning'iniziwa mimi kwenye kichwa changu. Ndio natumia kama kuoshwa, yani kuogeshwa ni zile damu. Umeona bwana? Naogeshwa zile damu zinanitiririkia. Ila nimeambiwa anaanza yule kondoo yule ndio wa kwanza kabisa. Kutoka hapo anakuja yule mbuzi. Kwa siku hiyo hiyo moja yule huyu njiwa nimeelekezwa nikate kwa mdomo.
Wewe ndo mwenye ukate.
Nikate mimi mwenyewe sana namchinja mtu na mng'ata pap, afu zile damu nitumie kufanyaje?
Yaani unamng'ata.
Yani nitumie ukatili, yani kuimeza. Umeona bwana? Napikwa hapo sasa mwanaume. Ndio mambo mdogo mdogo nazidi kusonga mbele. Unaona bwana? Basi yale mambo bwana, nikafanya maandalizi hayo, nikatengeneza ile miti, nikachimba fresh, nikaandaa vijana wa kazi kwa ajili watu wanisaidie, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu. Nikawa naelekeza tu na nikachukua na shikaji fulani hivi ambao wananisaidiaga kazi pale. Umeona bwana? Nikawaelekeza, akasema basi haina shida, tutaifanya hiyo kazi. Basi bwana, siku ile ilipofika nikafanya vile vitendo, kachinja mbuzi kondoo wa kwanza, nikatirishiwa damu, wa pili fresh, nikachukuliwa na madawa ambayo nielekeza, nikishamaliza shughuli ile nichukue dawa nitumie kuoshwa mule mule shimoni. Nitumie kuoshwa. Yaani kama ndo naoga sasa hizi dawa. Naoga na zile damu zile zinanitiririkia. Kutoka hapo nilipomaliza nikatoka nikachukua ile njiwa nikamkata shingo ile tap. Nikaambia nitupe mule mule shimoni mule. Nikatumia kumnyonya ile damu, nanyonya hivyo kiukatili kwa sababu nimeelekezwa. Nataka niwe vizuri. Basi baada ya hapo nini? Nikatupa ile njiwa, nikaoshwa ile dawa, nilivyoosha ile dawa nikatoka. Nilipotoka siku ya pili wale yule nji, yule nani kondoo na mbuzi nimeelekezwa sije kula mtu wa aina yoyote. Pia na yule njiwa, kwa sababu njiwa kama si ni misili ya ndege, kwa mtu anaweza kula kwa tamaa au uchu, unaweza kutumia, tunatumiaga sisi uchu watu wa huku, watu wa kusini uchu. Unaona bwana, mtu ambaye anapenda kula kula nyama.
Anakuwa ana uchu.
Ana uchu. Unaona bwana. Kwa hiyo nimeelekezwa vile vitu wasio na vitumia kula, wafukiwe.
Hataki kuliwa na mtu yoyote, hata wewe mwenyewe.
Atoki kula na mtoto na hata mimi mwenyewe sistahili kula. Nimeambia nikawazike mimi mwenyewe kwa kutumia mikono yangu, nichimbe shimo, nichukue niwazike wale fresh. Hapo nirudi. Nilivyomaliza zile zoezi za kuwazika wale mbuzi na yule kondoo tofauti tofauti, nikaenda chukua zile nguo zangu nikaziandaa, nikaenda kununua nguo dukani vizuri, zile nguo nilizoelekezwa za kushona. Nikaenda mpaka kwa fundi. Fundi, bwana mimi nimekuja, uji wangu mimi nataka nguo ishone hivi hivi. Akasema sawa, haina shida, mimi naweza. Wakanipima. Walivyonipima nini fresh, akaja akashona zile nguo. Baada ya siku kadhaa hivi akanielekeza, bwana daktari, tayari zile nguo. Nikamwambia ina shida. Baada ya hapo nikachukua zile nguo zile, ile pama ile nilishona mimi mwenyewe tu kwa kutumia akili nyingi, sababu zile nguo ninajua nikalilemba tu mimi mwenyewe vizuri. Ilivyotimia ile nguo nikachukua nikaenda kuweka kwenye mkoba. Akasema sawa, kwa vitu vyote ambavyo tulivyokuelekeza umeenda sahihi kabisa, tena vizuri sana, unanigia pongezi, yani kama sifa. Sasa basi siku utakuja kuondoka, ila tutakwambia lini tutakuja kuondoka. Sisi tumekuja baada ya mwezi. Mwezi sasa hivi unakaribia kufika, kwa hiyo utafika, utaondoka, tutaondoka, tutakupeleka hiyo sehemu ambapo tulipokuambia kwenda huko mizimuni. Nikamwambia sawa, haina shida. Muona bwana. Basi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili wakaja kuniga maandalizi, akasema kesho usiku tutakuja kukuchukua, utaondoka huko tulipokuambia kwenye mizimu. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi ndio nafuatisha wao tena, mimi sina nguvu tena kusema kupinga, ni unapingaje na wale viumbe majini bwana.
Unataka uende ukasukwe.
Nataka nikasukwe nikatengenezwe kule vizuri.
Basi mwisho siku kesho yake mimi nikalala. Lakini kabla ya hapo nikawaelekeza wazee, jamani, mkiniona mimi sipo msije kashangaa nipo kwenye mshughuliko yangu.
Wazazi wewe.
Mshughuliko yangu ya uganga, haina shida. Sikutaka niwaambie kama mimi naenda kuzimu sijui nini, maki wazee wanaweza kawastuka stuka.
Kutaja neno kuzimu ni neno kubwa, zito.
Nenda nini uzito sana. Umeona bwana? Na mtu yote atakwambia nenda kuzimu au sijui wapi sijui watapata huyu jamani watakuwa na uoga. Nikasema nitaondoka safari zangu za kawaida. Akasema haina shida. Basi mwanangu, ilivyofika usiku ukaja upepo. Upepo ule sio kama watu wengi wanauona, ila upepo nauona mimi, yani mimi ndo nauhisi tu upepo nauhisi. Umekuja upepo mnavuma sana. Afu niliambiwa nilale kwenye kilinge. Kilingeni kule. Umeona bwana, kwa vuma upepo mbaya. Vuma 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 upepo vuma vuma upepo vuma vuma upepo. Baadaye kaja yani kama kitu fulani mimi, kwa sababu ile vitu nilikuwa nishaviandaa, ile mkoba nini zile nguo kila kitu nishaweka. Kwa sababu zile nguo zile nimeambiwa nitengeneze sanduku la mbao. Zamani wazee wetu walikuwa wanatumia sana masanduku. Umeona inatengenezwa sanduku fulani na wazee zamani kabla ya kuja mabegi walikuwa wanaweka nguo zao kwenye masanduku. Kwa hiyo mimi nilielekezwa vitu vyangu vya mkoba vyote niweke kwenye lile sanduku, kisha hapo ndo nisafiri navyo kwenda huko. Nikavitengeneza vile vitu, baadaye mwanangu nikawa nimelala, ndo baada kuja upepo nikaja na usingizi, nikapigwa na usingizi fulani hivi, nikaja nikabebwa. Kuja kubebwa mvuu, nikaja kustukia nipo sehemu gani sijui, yani hata sehemu hii sijui, yani nashinda hata jinsi ya kuelezea hiyo sehemu. Umeona bwana? Huko sasa ndipo nilipofika, nikaja nikaelekezwa kabla ya kufika kule,